Bwana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, bwana, tumeshuhudia goli la dakika za mwisho kabisa, goli la dakika za jioni la Kibu Dennis Prosper likipeleka shangwe na ndelemo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki ambao walijitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana, tumeona kongole nyingi sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufikisha pointi 6 kwenye kundi hilo A ambalo lina timu za CS Constantine, lakini pia lina Bravos kutoka Angola, lina CS Sfaxien pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mara baada ya ushindi huo, bwana, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na rais wa heshima wa Simba Mo Dewji, tajiri mwenyewe, ametoa neno kupitia kwenye kurasa zake za mitandao. Kama kawaida, sio mzungumzaji, lakini anapotokea matokeo kama haya, matokeo ya kufurahisha, bwana Mo Dewji huwa anashindwa kabisa kujizuia na kuweza kuzungumza neno kupitia kwenye kurasa zake. Sasa kupitia kwenye kurasa wa Instagram, Mo Dewji bwana ameandika jambo mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuibuka na ushindi. Bwana, kwanza Mo Dewji ameandika "This is Simba." Alafu akaandika kila mechi ni fursa ya kujifunza na kuboresha, tuendelee kudumisha heshima ya mchezo na kuzidi kuonyesha ubora wetu ndani na nje ya uwanja, tunasonga mbele kwa nguvu moja. Ndicho ambacho amekiandika Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, pamoja na akiwa pia ni rais wa heshima ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, amechapisha ujumbe huu. Lakini ukiachana na Mo Dewji kuchapisha ujumbe huu, afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, kama kawaida yeye bwana ameonyeshwa kufurahishwa na matokeo hayo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amechapisha jumbe mbalimbali akiambatanisha na baadhi ya picha za matukio kwenye mchezo huo. Picha ya kwanza anasema raha ya bao la dakika za mwisho liwe la ushindi sio kusawazisha, ndicho ambacho amekiandika. Lakini akaja akaandika pia akisema hii ndio hawaamini macho yao. Akarudia kuandika ujumbe huo, lakini pia akaja akaandika unyama baada ya matokeo hayo kutamatika. Hayo ni baadhi ya maneno ama comment ambayo ameandika Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukiachana na kile ambacho pia amekiandika Mo Dewji. Sasa mara baada ya matokeo hayo ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya CS Sfaxien, bana, tunafahamu kwamba pia mchezo dhidi ya CS Constantine na Bravos kutoka Angola umetamatika na Bravos wanaibuka pia na ushindi wa magoli 3-2, nao pia wakifunga dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo ukitazama kwenye msimamo pale utaona CS Constantine ana point 6, Bravos ana point 6, Simba ana point 6, wakati CS Sfaxien wakiwa hawana point. Sasa ni kupitisha kwenye msimamo jinsi ulivyo baada ya matokeo hayo ya kundi A kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, ukitazama grupu jinsi linavyosimama ni kwamba CS Constantine wanafikisha alama 6, wakati Simba Sports Club pia wakiwa nafasi ya pili pointi 6, FC Bravos de Maquinho nao pia pointi 6, wakati CS Sfaxien wao wakiwa na alama nafasi ya 4. Hivyo ndivyo kundi ambavyo lilivyo, na tunafahamu mchezo wa mwisho wa Simba, Simba tamaliza na CS Constantine. Yaani Simba kwenye michezo iliyosalia, Simba na mchezo mmoja tu nyumbani dhidi ya CS Constantine ambao watacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati michezo miwili ikiwa ni ya ugenini, akimfuata Bravos kule Angola na akimfuata CS Sfaxien kule Tunisia. Kwa hiyo ndivyo ambavyo msimamo ulivyo mara baada ya matokeo hayo, lakini kubwa zaidi ni kongole ambazo zimetolewa na rais wa heshima na mkurugenzi na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tajiri mwenyewe Mo Dewji, ambaye ametoa neno la kuwahamasisha wachezaji, lakini kuendelea kutengeneza imani kwa mashabiki pia kwa timu yao juu ya kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Kwa hiyo iko hivyo, lakini ukipita kwenye ukurasa wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya matokeo hayo, baadhi ya comment za mashabiki wa Simba juu ya ushindi ambao wameupata, wengi wameonyesha kufurahishwa. Anaitwa Isaya anasema mashabiki wenye furaha Tanzania ni sisi Simba. Anasema unyama tu. Mwingine anasema Simba ndio timu pekee inayoshinda Mkapa, tanuri la moto home kwa Simba. Ameandika hivyo, anaitwa Omari Harima. Mwingine anasema tumpeleke Kibu D pale Man City akawasaidie kidogo sasa. Anasema furaha ya leo imeletwa kwa hisani ya Rastaman Kibudenga, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema kama mimi nahisi Mungu kanipendelea ni Manchester United nayo si imeshinda. Sawa, ni mwana Manchester ambayo tumeona pia Manchester United akibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Manchester City. Kwa hiyo anaona kama Mungu amempendelea kwa sababu Simba ameibuka na ushindi, alafu Manchester United pia amemwasha mtu goli 2-1. Mwingine anasema sio shida zetu. Anasema da, huku Simba huku Manchester United, mbona kama raha zimeanza kunizidi hapa, bado Barcelona tu nifunge siku kwa furaha ya kiwango cha Ulaya. Anasema come on Simba. CAF wamepost pia wamecomment kupitia kwenye ukurasa wa wekundu wa Msimbazi Simba, page ya CAF. CAF wenyewe wanasema come on Simba, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema unyama, mwingine anasema ila Mtale atemwe bwana. Mwingine anasema Simba nguvu moja. Mwingine anasema tunaosema Karabu aanze na Hamza, performance nzuri ya Chamu, Karabu ambaye tuliona baada ya kutoka kwa Chemalon aliingia Karabu na kuweza kubadilisha mchezo ambao ulipelekea wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupata ushindi. Wanasema kesho tunaamka saa ngapi wana ubaya ubwela? Wanasema Awesu what a player. Wanasema kweli kabisa. Wanasema Mpanzu aanze kazi sasa. Wanasema Simba Champions 2025. Wanasema Simba kinacho sawa. Wanasema wanachotakiwa kujua sisi tumeshinda. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mtanange kumalizika dhidi ya CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia mara baada ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Wana furaha ni kubwa sana kwa mashabiki wa Simba licha ya kiwango kuto kuwaridhisha wengi, lakini kubwa zaidi ni alama tatu, kubwa zaidi ni ushindi ambao Simba wameupata. Kwa hiyo hao mambo mengine kocha Fadlu ataona namna ya kufanya. Ni kauli za wanasimba hizo ukipita mitandaoni kwamba sio shida zao. Kwa hiyo iko hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya CS Sfaxien, mchezo wa kombe la shirikisho.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.